Unajua tuko tunakula baridi. Yaani hii ndio itakuwa ya kwanza ligi toka ianze, Simba hajawahi kugusa pale juu mpaka ligi inaisha. Hagusi. Hagusi, sio Simba tu.
Mbona wao wanasema mara nyingi nyinyi waga mnatangulia alafu baadaye mnakuja mnawapisha katika nafasi.
Kwanza huyo Mzalamu analopoka tu. Anazungumzaga vitu afu anakuwa anasahau. Kuna interview imepita juzi kati hapa alikuwa anasema oh, akicheza na Mtibwa, sijui na Mungo, sijui akikutana na Azamu, sijui na nani, hizo mechi wakishinda tu basi ubingwa wa kwao. Leo anakuja hapa anaanza, oh, sisi tutampiga, sisi tutampiga kwa sababu sijui nani. Huyo hana kitu, muongo afu anasahau. Alisema hivyo kwamba tukimpiga na Mungo kapigwa, kaja Mtibwa kapigwa, kaja sijui KMC kapigwa, tunamsubiri yeye sasa.
Simba ametoka kwenye michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Huoni kama watakuwa na experience, yani wana nguvu na wana ari kubwa kabisa kuwafunga nyie?
Labda nguvu ya kuwasha moto, lakini mpira hawajui.
Mpira hajui kwa kikosi kile cha Sakho Inonga
Hawajui.
Na Simba ya kimataifa
kule, Simba kimataifa
Ipi mataifa gani wanacheza Simba?
wamefika tu robo finali Afrika.
wamecheza robo finali kombe la shirikisho
Simba alobaki wa kimataifa ni Diamond peke yake. Hao wengine wote tuko hapa hapa Dar es Salaam.
Nyinyi si mlikwama mapema kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wakaenda shirikisho,
Na wao si walikwama wakatolewa. Si walikuwa klabu bingwa na wametolewa tena. Kwa wako wapi sasa hivi?
lakini robo finali wametolewa tena kwa mikwaju ya penalty.
Si ndio washatolewa? Baba kufa kufa tu.
na mara mbili wameingiza magoli bora katika kapu wao, magoli ya Sakho,
Nani? Au kafu wenyewe kwanza hakuna wachezaji labda. Wewe magoli gani unasema goli bora ilikuwa?
ya Sakho ya kibabe yale
La Sakho.
Ya ubabe uko wapi?
magoli ya Kideoni wamepiga na
Ya Kideoni yako wapi bana? Unajua tusizungumze vitu ambavyo hatuvielewi. Huyo Sakho juzi ulimuona katembea. Chumvi zake zile kaenda kuzimimina kwenye vyumba vya kuvalia. Unafanya mchezo kakutana na wanaume kule.
Sawa, ukitazama safu ya kwa maana klabu ya Simba wa Kagere, Mugalu pia hamuoni kama mnahofia kwenye mchezo wa unaokuja wa dabi?
Au mimi nahisi sasa hivi wangecheza wawe mabondia tu kwa sababu mpira washashindwa.
Nani wa bondia sasa?
Huyo Kagere sijui nani Mugalu.
Bondia tena?
Sasa mpira wanacheza vipi? Wanajua kucheza mpira? Yaani zile nguvu zao kule simona kala umeme.
Yes, mshambuliaji yule.
Wenzake anacheza mpira yeye anakanyaga miguu.
Mugalu.
Sasa sijui acheze gofu sasa hivi, sijui tumshauri labda acheze gofu.
ajali kazini,
Aja,
Ile sio ajali.
wamekufa kiume.
Wamekufa kiume wale.
Maana yule amekuwa kama anaendesha kenta tu, akikuta bajaji anagonga, akikuta nini anagonga. Sasa mpira uchezwi hivyo.
Sasa nyinyi Yanga mngepewa nafasi ya Simba kushiriki kwenye michuano ya kombe la shirikisho, mngefika hatua gani kama mnawabeza Simba hapa ambapo wamefika?
Brother, sasa hivi tunakwenda. Alafu nitafute. Sisi Yanga tukiamua kufanya jambo letu tunafanya. Hakuna juju, hakuna nini. Tunapiga mpira na mtu anakufa anaonekana. Sio ujanja ujanja tu.
Mzaramo ametabiri goli 6, anasema kwamba watawalaza kwa goli 6. Wewe unamwambia nini? Nyie mtawafunga goli ngapi?
Unajua Mzalamu ana matatizo. Mimi nishaambia Mzalamu ana matatizo. Na akishaona hizi mic ana panic. Sisi wengine tushazizoea hizi kamera mic hizi tushazizoea. Mzalamu anakufa tatu.
Tatu.
Simba hii
Anakufa tatu.
Simba hii ya kimataifa?
Huo mataifa unaopa nyinyi. Sisi hatuwajui wana mataifa gani.
wamecheza kimataifa na wanasema nyie mmetoka awali kabisa, kati ndio wameingia shirikisho, walitoka katika ligi ya mabingwa wamekuja huku.
Si walicheza? Na wao walitoka awali au hawajatoka? Na walitoka tena, si ndio? Anayekufa mara mbili na anayekufa mara moja yupi ana faida?
Aiwa, mapema sana naye.
Kafa akanyanyuka akapewa nafasi nyingine kafa. Hawajui.
Sasa nataka nikuulize kuhusu Mayele. Mayele mechi 20, magoli 13, assist 12 ya magoli 12, assist zile 3 na ng'ombe of course wawili.
Magoli 12.
Mayele ni kwa sababu ya ufungaji au staili ya ushangiliaji ndo inambeba sana?
Kwani mfungaji bora sasa hivi ni nani?
Si bado ligi, si bado.
Sasa hivi nimekuuliza mfungaji bora ni nani?
Anaongoza Mayele.
Anaongoza Mayele, anaongoza.
Jamani, kwani huyu ananioji naye yumo? Huyu naye yumo?
Mayele anaongoza.
Swaiba.
Mayele ndo anaongoza. Umeelewa? Na akakwambia ana deni. Deni analimaliza tarehe 30 hiyo. Umeelewa? Taifa hapo ndo tunamaliza deni letu. Sasa huyo Mzalamu mumtafute mumlete huku. Tuje tumuoje bana, zile sita ziko wapi? Hakuna mchezaji hapa Tanzania sasa hivi kama Mayele. Kokote ukienda, si watoto wadogo, si watu wazima, si vijana, si wanawake, si mapadri, si mashehe, si kanisani, si kwenye madansi, kujua kila mtu ni Mayele. Yaani sasa hata wachezaji wa Simba wakiwa mazoezini nao utawaona tu.
Wa Simba?
Wa Simba ndio, wewe hujaona?
Nani?
Hujaona? Kina Mkude, kisijui kina Sakho alikuwa anagonga nao mazoezini wanagonga.
Kule Bunju.
Sijui mazoezi wafanya Bunju kule, sisi tunajua kuna watu wanavua. Bali.
Barafu mara nyingi wanasema wanapocheza veterani hapa matokeo yanapotoka, basi hata huku ambako wanakwenda kucheza vijana pia matokeo pia huwa hivi hivi. Sasa hapa tumeongea na Mzaramo akasema aliwafunga mara mbili. Mlitoa sare mara mbili. Nyie mlishinda mara moja tu. Sasa tarehe 30 kuchomoka vipi?
Huyo Mzalamu kwanza hii ndio mechi yake ya kwanza anacheza.
Ndio kitaka kujua umuongo. Hii ndio mechi yake ya kwanza anacheza ya Simba na Yanga hapa ya dabi. Ndio nakwambia huyo mtu muongo muongo, nyinyi msimsikilize. Muulize hizo takwimu kazitoa wapi yeye. Wanakufaga hapa.
Umesema mara tano.
Wanakufa hapa. Alafu wao ndo wanatuharibiaga mpira. Ni watu wa Simba sisi tukisema tucheze veterani, nyinyi mmeona. Simba wakawa wanaingiza vijana ambao sio veterani, sisi tukawa tunacheza na vitumbo vyetu hivi.
Na kipa wenu wamesema pia yule kijana sana.
Yule ni kipa wetu kwa sababu unajua utaratibu wa veterani kuna vijana lazima mnawachukua kwa ajili ya kuwalea. Kwa hiyo yule golikipa ni kijana wetu ambao tunamlea. Kokote tunapokwenda tuko naye. Tuna magolikipa watu wazima na tuna yule kijana. Naye Yanga, kwa hiyo lazima naye adake. Na golikipa tu akatazi kucheza kwa vijana. Hata yule golikipa wa kwao Lodaka ni kijana wetu vile vile. Yule ni kijana vile vile. Golini kula tukataze, lakini kundani tucheze wenyewe. Lakini hao wamekuja kina Mzalamu, wameenda kuwaita watu wengine, wameitwa watu ndugu yangu wametoka Ubunju, wengine sijui wametoka wapi, hata hawajulikani, wanakuja kucheza hii mechi. Jamani nini? Eti wenyewe wanaamini oh, si tukishinda hapa basi na Simba kule atashinda. Wameshindwa kuwasha moto tu hapa.
Mbona mjafunga sasa?
Hakuwafunga kwa sababu angalia sisi tumecheza kweli ni veterani. Lakini waangalia wao wamecheza wao vijana. Lakini ulimi umeona umewatoka. Ulimi umewatoka leo. Walikuwa wanakimbia kimbia tu mtafikiri vile sijui wanafukuza mwizi. Lakini tunachukua mpira tunaanza moja moja, watu wazima wamepigwa goli pale la Kideoni lililomeliona, sio goli lao la furuku.
Suleiman Barafu, malizia kwa washabiki wote wa Young Africans Sports Club.
Nataka niwaambie mashabiki wa Yanga sasa hivi kama una keki, una birthday, sijui una sijui sherehe gani, njoo nayo Taifa tu. Unaangalia mpira kuna kata keki yako. Hakuna una pressure hiyo.
Atakalika.
Pressure unatoa wapi? Timu kama lile unapata wapi pressure jamani?
Huwa mnanyenyuka mapema kabla dakika 90 hazijamalizika.
Lini? Sisi tumetimiza mwaka mzima sasa hivi hatujafungwa. Unalijua hilo? Yanga imetimiza mwaka mzima juzi, mwaka mzima hatujafungwa.
Simba anaenda kuwatengua kule. Simba anasema anaenda kuwatengua kule.
Wawashe moto, waje kuchochea kuni pale, wachemshe supu pale, wafanye sijui nini. Kufa wao ni lazima.
Ngapi?
Si nimekwambia tatu mjomba. Mimi sio kama Mzalamu sibadilishi badilishi tatu.
Tatu. Tatu.
Tatu.
Tuweke akiba maneno.
Tuweke akiba.
Mimi siweke akiba na uhakika, na akiba nini?
Tutakutafuta.
Takutafuta.
Na mimi kunipata, kwa kunipata mimi mbona rahisi tu, mnajua pa kunipata.
Sio kasema usiongee na mic leo.
Nyinyi tafuteni tu.
Unaanza kuturuka tena.
Au ikiwezekana tuwe wote pamoja. Yaani hilo itakuwa rahisi, msinitafute, tuwe pamoja.
Mimi nitakaa karibu na wewe niangalie.
Limeisha hilo.
Takutunzia hii clip hii.
Shukrani.
Haya sasa.